Serikali imepiga marufuku kwa wazalishaji na wafanyabiashara kupandisha bei za bidhaa mbalimbali ikiwemo pembejeo za kilimo, nishati, bidhaa za ujenzi, vyakula, kinyume na bei halisi ambayo ipo kwenye soko, hasa katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu. Kufuatia maelekezo hayo yaliyotolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa bungeni jijini Dodoma, Mwananchi Digital imezungumza na wabunge nje kwenye viwanja vya Bunge kutaka kujua ni yapi maoni yao juu ya suala hilo.
Asante. Mimi naitwa Ali Hassan King, ni mbunge wa jimbo la Jang'ombe, Unguja mjini pale Zanzibar. Maoni yangu mimi juu ya ombi la serikali au wito wa serikali kwamba kuwataka watu wapunguze bei muhimu hizi za bidhaa ni jambo zuri, kwa sababu utakapokuwa umeongeza bei ikawa kubwa, ina maana kwamba unampunguzia mwananchi uwezo wa manunuzi, maana yake purchasing power. Ina maana kama mwananchi alikuwa vitu aweze kununua vitano, ina maana sasa anapata vitatu au viwili. Kwa maana hiyo kupungua kwa uwezo wa mwananchi ina maana kwamba inapelekea shida kwa mwananchi. Na tumeshuhudia ongezeko hili la bei, tumeliona liko katika vifaa hususan hivi vya ujenzi. Kwenye vifaa vya ujenzi tumeona, lakini kwa sisi wengine ambapo tulipofuatilia tukaona kwamba kilipotokezea wakati ule wa COVID, nchi nyingi zilisimamisha uzalishaji. Lakini kwa bahati sisi Tanzania tuliendelea na uzalishaji ule. Na ule uzalishaji tulivyoendelea nao, ina maana kwamba ulipelekea kwamba Tanzania kuwa na bidhaa nyingi. Sasa watu wengi sana wakawa wanakuja nchini kwetu kuja kununua bidhaa zile. Kwa maana hiyo imepelekea kwamba bidhaa za ujenzi zikapanda. Na kupanda kwa bidhaa za ujenzi, chengine kilichosababisha kwamba baadhi ya makampuni yetu hapa ambayo yalikuwa yanaendelea kuzalisha, yalikuwa yakisafirisha bidhaa zake zile za ujenzi kupeleka kama Qatar ambapo kutachezwa kombe la dunia. Kwa maana tumefungua masoko ya kimataifa, lakini kwa upande mmoja kwamba tumekuja kujikuta kwamba ile demand sasa ndio inapeleka bei juu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa serikali ilivyosema. Kwa hiyo na Wizara hii ya Biashara na Viwanda, huo kwa sababu bado wanaendelea kufanya utafiti wao, kwa hiyo wajaribu kuja kutuambia kwamba kitu gani kilichopelekea hivyo. Lakini katika upande wa bidhaa za vyakula, nafikiri sisi wenyewe hapa kama Tanzania tumezalisha vyakula vingi sana katika kipindi hicho, na pia tumejitahidi kukitunza kile chakula chetu kwa sababu kilifika kikashuka bei. Serikali ikatoa pesa kwa ajili ya kustabilize ile bei kwa sababu ilishuka sana. Lakini sasa hivi kwamba nchi nyingine nazo zimehitajia, kwa maana unaweza kuja kukuta pia na bei ya vyakula. Kuhusiana na mafuta ya kula na masuala ya sukari, haya ni kutokana na sheria ambayo tulioiweka hii ya East Africa, kwa sababu kwamba tumeweka kodi kwa mafuta yatakayoingia ndani na kwa sukari ambayo itakayoingia ndani. Kwa hiyo hiyo imesababisha kupandisha bei kwa sababu ile ya kuimport sasa haipo, na uwezo sasa wa viwanda vya ndani haujawa matured wa ku satisfy full demand ambayo ilikuwepo ndani ya nchi. Kwa hiyo hivyo vimepelekea kupandisha hivyo vitu. Kwa hiyo tunawaomba kwanza, tuombe serikali ijaribu kutoa vibali kwa baadhi ya bidhaa ambazo tuliziwekea vikwazo kwenye excise na custom duty. Waingize at least kwa kibali ili viweze kupungua, lakini hizi nyingine kwamba zinazopanda kutoka kwa sababu ya hivyo, kwa maana serikali nayo ijaribu kuangalia itafanya nini ili bei hizo ziweze kupungua, ilete raha kwa mwananchi na mwananchi aweze kujiamini.
Naitwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum anayetokea mkoa wa Songwe. Ni kweli kumekuwepo na changamoto ya upandaji wa bei ya bidhaa mbalimbali nchini, hususan bidhaa za vyakula, mfano mafuta, sukari na vyakula vingine. Niseme tu kwamba hii changamoto ya upandaji wa vitu kama mafuta inatokana pia na kwamba uzalishaji wetu nchini pia wa mafuta bado sio toshelevu. Na kwa maana hiyo hiyo tunahitaji kuingiza mafuta kutoka nje ili tuweze kuyatumia nchini. Lakini mimi niseme tu serikali imeliona hilo na inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wananchi bei ya vitu kama hivi iweze kupungua. Na ndio maana tunaona jitihada ya Wizara ya Kilimo kuhakikisha inaleta mbegu za alizeti, chikichi ili zilimwe kwa wingi ili hata kwa miaka ijayo hii changamoto ya upandaji wa bei wa vitu kama mafuta isiwepo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niwatie moyo wananchi kwamba hii ni hali ya mpito, itapita, na tunajua kabisa kuna hilo janga la, yani haya majanga yaliyotokea, mfano hivyo vita, lakini pia tunaona swala la COVID, tunaona kabisa kwa namna moja au nyingine maeneo mbalimbali ya uzalishaji yaliathirika. Kwa hiyo mimi niseme tu wananchi Wote kwa ujumla tujitie moyo, ila tunaamini tutavuka kulingana na interventions ambazo serikali imekuwa ikiendelea kuzipanga kupitia hii bajeti ya mwaka huu.
Ya, mimi naitwa Antipas Zeno Mgungusi, ni mbunge wa jimbo la Malinyi mkoani Morogoro, na bahati nzuri mimi ni mjumbe wa kamati ya bunge ya viwanda na biashara na mazingira. Swala la upandaji wa bei of course ni jambo kubwa ambalo kila mtu analifahamu saizi, lakini mnajua imekuwa ni utamaduni nyakati za mfungo. Sasa hivi imetokea kama coincidence niseme, nyakati za mfungo, wafanyabiashara wasio waaminifu, wasio waadilifu, pengine niseme wasio na hofu ya Mungu, wamekuwa wakitake advantage kipindi cha mfungo, wanapandisha bei ya bidhaa hasa vyakula, sukari, mafuta, miogo na mambo mengine ya design hiyo. Mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo. Unakuta haina mahusiano moja kwa moja na uwekezaji wao, ni vile tunajua kipindi ambacho watu wengi wanahitaji. Na bahati mbaya zaidi au bahati nzuri zaidi niseme, mwaka huu imekutana tena Ramadhani inaendelea, Kwaresma ipo nayo inaendelea. Kwa hiyo kuna mifumo tuseme kama taifa linafunga, kwa maana dini hizo kubwa zote mbili zipo katika mfungo. Kwa unaweza kuona kiasi gani sasa hivi bidhaa zinaweza kupandishwa bei kwa makusudi. Sasa na coincidence nyingine kubwa zaidi mnafahamu kuhusu sakata la vita inaendelea Ukraine, hata mafuta ya magari, petrol, diesel, ma vitu vingine ambavyo vinatoka nje, vyote vimepanda bei. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ni jambo ambalo lilikuwa linatarajiwa kulingana na mazingira haya. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wafanyabiashara, pamoja kama tunahangaika, najua tumewekeza, tunahitaji faida kubwa zaidi, lakini kwenye swala la kiimani kidogo ni changamoto kutake advantage ya shida za watu au imani za watu. Kwa hiyo nadhani lingepaswa liwafikirishe hata wao wana vyama vyao wakae huko wazungumze, waone namna. Sidhani kama viwandani bei zinapanda kwa sababu ya mifungo, ila wanaolangua na kuuza huko rejareja au wanaopeleka jumla madukani na kwenye masoko ndio wanafanya hivyo, kitu ambacho sio kizuri katika hali ya kawaida. Najua wao wafanya biashara na wenyewe wanalia, bwana wabunge mtusemee masuala ya kodi, wabunge mfanye hivi au serikali tusaidie. Wao wanalialia kutaka serikali iwasaidie na kuwafikiria na kuwahurumia kwenye some issues, lakini wao wenyewe wanatake advantage tena kuwaumiza wenzao, kitu ambacho sio kizuri. Kwa ukitaka kutenda mema anza wewe, ukianza kutendewa mema anza wewe kutenda kwanza. Kwa kimsingi na washauri wafanya biashara wasitake advantage ya mifungo hii ya Ramadhani na Kwaresma, lakini pia kuna janga kubwa zaidi ambalo liko juu ya uwezo wa serikali, swala la vita nchi nzima, karibia tuseme Afrika nzima au dunia nzima, bei ya mafuta, diesel na petroli imepanda. Baadhi ya nchi wanafanya subsidizing, kwa maana serikali imekuwa inaingilia soko, wana inject fund kidogo kupunguza ukali wa maisha ya watumiaji baadhi ya nchi. Sasa sisi sijajua reserve yetu ikoje, sijajua wataalamu wa fedha huko hali ikoje, lakini naamini wanaliangalia. Kikiwa ndani ya uwezo wao kama serikali, naamini watafanya kitu. Kama iko nje ya uwezo, basi ni swala tu la muda, lakini kimsingi kuna haja kabisa kwa wafanya biashara kuto take advantage changamoto ambazo wanakutana nazo. Kuhusu wananchi, nafikiri mtu ambaye ana uwezo mdogo ni swala la kufikiria kubadilisha sasa matumizi kwa muda. Futari sio lazima izoeleke kama tulivyozoea, unapanga hapa meza imependeza mpaka kule. Kama chai na mkate sawa, kama uje pilipili manga na magimbi na tosha, sio lazima kupanga madrafti mengi, maana kuna kesho na kesho kutwa. Na unaweza kutumia hela nyingi kwa ajili ya kufuturu kwa lazima, kufuturu Ramadhani, lakini immediate baada ya mifungo maisha mengine yanaendelea, unakuta mnashindwa kupata hata vyakula vya msingi. Kwa nadhani tujidiscipline, tujipitie tena upya wakati serikali inaangalia namna ya kuneutralize hali, wenyewe tujidiscipline kwenye matumizi ngazi ya familia.